Lakini sasa tukitaka tuishi sawasawa na mapenzi ya Mungu, lazima tuyatafute mawazo ya Mungu. Na ndivyo Yesu alivyoishi hapa duniani. Sifanyi neno lolote isipokuwa Baba anachokisema. Chakula, msosi wangu unaonifanya niishi hapa duniani ni mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo siku zote mtu aliyeokoka lazima ajue ni nini yaliyo mapenzi ya Mungu.
Amen.
Tumechelewesha sana. Ukisoma Efeso mlango wa 5 anasema ukomboeni wakati, mjue ni nini yaliyo mapenzi ya Mungu. Ukijua unachokifanya kiko kwenye mapenzi ya Mungu, uko kwenye wakati, wala usipaniki. Unaona kwamba hiki ninachokifanya ndio mapenzi ya Mungu, uko ndani ya wakati.